Hamjambo. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi yangu ni moja tu ningetaka kusema. Nimesikia Raila akisema ati vijana ungane waongee na Ruto. Raila jambo la kwanza amesahau ile machozi alilia wakati ule akaibiwa kura na Ruto. Amesahau, na yeye anasema ako na evidence lakini amesahau. Alafu amesahau hata hii dialogue wameanza sijui tangu last year 20 22 2020 2023 August, na mpaka sasa hakuna kitu imeleta. Wabunge ni pesa zao wanazidi kuweka kwa mifuko, mishahara, hizo zingine wanaiba, na yeye pia pengine anapata chake. Hakuna mtu ambaye ajui. Naona? Sasa hawa vijana si wajinga, wanaelewa vile wazazi wao wanalipa pesa school fees. Halafu mtu anang'ang'ana akisomesha mtoto wake ndio apate kazi, baadaye hakuna kazi. Mtoto anaangalia tu mamake na babake vile wanateseka, lakini baadaye huo mtoto anafanya bidii lakini hakuna kazi baadaye. Ni Kenya gani? Hapo hakuna mambo ya kuongea. Na Ruto anasikia, na Raila aliambiwa na hawa vijana, kaa kando baba, baba kaa kando, umepigania kutosha, goja sisi tupiganie. Na wanasema mambo matatu. They are leaderless, tribeless and partyless. Leaderless, tribeless and partyless. Kwa hivyo wewe Raila ukienda kusema hivyo unaongea unasema hivyo kama nani? Wewe utaingia kwa hao vijana kama nani? Na wamejipanga na wanajipanga. Ruto ni kufika amefika mwisho sababu anaona hakuna kitu, hata wakiongea hakuna kitu ataweza. Hakuna kitu ataweza. Hiyo dialogue ikianza itakuwa mara sijui tumeahirisha, sijui kulikuwa na nini, sijui kulikuwa na nini. Alafu nao wale wameenda kuongea watapewa pesa sababu wakaona njaa wanyamaze. Unaona? Hao vijana wanasema vizuri sana na hawafichi. Hata Uhuru Park walisema Ruto must go, mwizi. Ruto must go, mwizi. Alafu yote yawezekana bila Ruto, yote yawezekana bila Ruto. Sasa kama wanasema yote yawezekana bila Ruto, ni kuongea nini kwingine? Na wameangalia wakaona yote inawezekana bila Ruto. Unawaambia wakaongea nini tena? Ni nini wanaenda kuongea? Wanasema resign. Unaona? Yote yanawezekana bila Ruto, resign. Na nyote muende nyumbani. Kwa hivyo hapo sioni mambo ya na nimesikia vizuri sana na nimesikia roho vizuri sana sababu vijana wanasema hawatakubali. Na vijana msikubali sababu Ruto ametuma polisi mkauliwa, wakaua wengine. Kama si hao polisi kupiga hao watoto risasi, hao watoto wangekuwa wanafurahia sana kwa nyumba na wazazi wao. Wazazi wao wangekuwa wanawaona. Angekuwa naona nimekuja nimeshida pahali, nimeshida vizuri, nini. Sasa hii hata ebu fikiria huo mzazi akifikiria huo mtoto wake vile ameuliwa. Na mtoto hakuwa mgonjwa, na mtoto alikuwa anatetea haki yake. Hata hii anasema watu wakaongea, unaenda kuongea naye vipi kama anapiga watu risasi? Kuwa watu bure. Mwambieni wale walikuwa ongee naye ni wale wameua. Alete hao wameua mwanzo ndio muongee kama ana uwezo wa kuwafufua. Anajifanya anaomba sana. Mwambieni afufue hao vijana ameua, warudi sasa ndio mtaongea vizuri. Lakini bila hivyo hakuna. Wacha kuchezea vijana akili wewe. Nyinyi vijana mnafaa mjue mko na akili kuliko Ruto. Mmeshinda Ruto na mbali sana. Hata naona pia mmeshinda Raila pia. Raila halali njaa, hashindi njaa, hakosi pesa kwenda hospitali, na hakosi pesa ya school fees, na hakosi pesa ya rent. Unaona? Kwa hivyo msimsikilize, hata sijui anaingilia nini. Najua vijana mmejisimamia. Na Mungu ambariki, na Mungu azidi kumtetea. Na tunazidi kuwaombea. Kila nasema ombeni mkitumia Zaburi 35. Mungu ambariki na tuzidi kuendelea. Subscribe to my channel please, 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 please.